Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kilipotokea mambo haya, watu wote wa Islamu wa mji wa Madina walilia vilio, Madina nzima ikajaa vilio vya watu wazima wanaume. Na ukimwona mtu mzima mwanamume analia, ujue kuna jambo kubwa limetokea. Mwanamume halii kawaida. Kawaida mwanamume halii ovyo ovyo. Anahadithia katika hotuba yake Sheikh anasema kwamba baada ya hijjatul wadaa, hija ya kuaga ya bwana Mtume sallam, hija ya kuaga ya bwana Mtume aliyohiji, hija ya kuaga ya mwisho, katika siku za mfungo tatu, ukaja siku zimalizika siku 20 zile baada ya sikukuu, Mtume akaanza kujisikia hovyo hovyo hivi, akaanza kujisikia kama hayuko sawa, na pale pale akashuka Jibril. Jibril akaja kumwambia bwana Mtume mambo matano. Jibril ni mwalimu wa Mtume sallam, akaja akamwambia mambo matano. Ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Subhanallah. Muhammad, nakwambia ishi utakavyoishi, jua iko siku utakufa. Naam. Na hii misdaqan liqaulihi, ni kama vile Allah aliposema innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Muhammad utakufa, iko siku utakufa tu. Kwa hiyo Jibril kaja akamkumbusha jambo la kwanza. Jambo la pili akasema wa'mal ma shita, na hapa duniani fanya utakavyo, lakini fa innaka majziyun bihi, jua kwamba utalipwa. Fanya utakavyo lakini utalipwa. Hili ulijue we Muhammad ni mtume, lakini pamoja na mtume wako kila utakachokifanya utalipwa. Kisha akamwambia wahbib man shita, na mpende umtakaye, kama ni mwanamke, kama ni ndugu, kama rafiki, kama yoyote duniani, kuwa naye saa zote pamoja, lakini ujue kwamba mufariqun bihi, iko siku utatengana naye, utaingizwa kaburini, na yeye atakuwa pengine ndo wa kwanza kukuweka sawa na kupanda juu, na pengine ndo wa kwanza kutia mchanga kukufukia na kisha kuondoka. Muhammad, hili ulijue, wahbib man shita fa innaka mufariqun bihi, mpende umpendaye, iko siku ujue utaachana naye. Jambo la tatu. Kisha akamwambia wa'lam Muhammad, tambua anna sharafa almu'min, kwamba utukufu wa Muislamu hapa duniani, utukufu wake Muislamu si jengine isipokuwa qiyamuhu billaili, ni kusimama kwake kwa usiku mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna anayemuona, hataki sifa, hataki kusikiwa, hataki kuonekana, yuko na Mungu wake chumbani kwake, hakuna anayemuona. Huo ndio utukufu wa Kiislamu. Kisha akamwambia wa izza alislam, na kile cheo hasa cha Uislamu kinapatikana wapi? Istighnau anin nas, ni mtu kumtegemea Allah tu na kuacha kuwategemea wanadamu. Haya maneno matano wasia wa Jibril katika kwa bwana Mtume. Siku zikapita, tupo katika siku za mwisho za mfungo tatu, ukaingia mfungo nne. Hapo sasa ikashuka Suratul Nasr, kama alivyosema Sheikh Afif, idha jaa nasrullahi wal fath. Iliposhuka sura hii mpaka mwisho, Jibril anamshushia bwana Mtume. Mtume salama akamjibu kumwambia Jibril, kama naona hii sura hii, kama Mwenyezi Mungu ananielekezea mimi sura hii, maana sura inasema hivi, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusura ya Allah na kushinda, waraaita nasa, na ukaona watu, yadkhuluna fi dinillahi afwaja, wanaingia kwa wingi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hapo sasa Muhammad, fasabbih bihamdi rabbika, litakasi jina la Mwenyezi Mungu wako, wastaghfiruhu, utake msamaha, innahu kana tawwaba, Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba nyingi. Wastaghfiruhu. Hapa majid sana Muhammad mtaka msamaha wa Allah. Kuanzia muda huu Bwana sallam akabadilisha mpaka zile katika sala, badala ya kusema subhanallah bihamdihi subhana rabbil ala, akasema, akawa anasema nini? Subhanakallahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Anasema haya ili kwenda sambamba na yale maneno Allah alomwambia wastaghfiruhu, mtake msamaha Allah. Mtume akabadilisha sema haya subhanakallahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Haka siku zikawa zinakwenda, ukafika mfungo nne, mfungo nne mwisho unaingia, Mtume akaanza kupata homa, akawa anaumwa na homa, homa inazidi. Mfungo tano katikati hivi, katika kumi la kwanza mfungo tano homa ikazidi. Mtume sasa akaona shindwa kwenda msikitini. Hapa sasa bwana Mtume akamuamrisha Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu aswalishe watu. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu akaona kwenda msikitini anaswalisha watu, na Mtume yuko chumbani kwake anaumwa, anaumwa, hawezi kusimama. Mtume aliugua kwa muda wa siku 13, yuko chumbani kwake hawezi kutoka. Na huko nje Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu akaswalisha takriban swala 17.
Mwingine mtume anatoka, wakati mwingine hatoki, lakini sala 17 katika riwaya zinasema hivi, Mtume Abubakar aliswalisha. Siku moja Mtume akajisikia kidogo afadhali, akajikongoja kongoja, akatoka akaenda katika dirisha lake akachungulia hivi, na kisha akaenda katika sala. Sayyidina Abubakar wakati huu alikuwa ndo kwanza anafunga sala. Waislamu ile kishindo kile cha kumwona mtume na furaha yao wakawa kama wameshtuka hivi. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu akahisi kama kuna kitu, kwa hivyo akahisi huyu ni mtume ametoka, akasogea pembeni ili mtume aje katika pahala pa kuswalisha, asimame aswalishe. Bwana mtume akasema, ala rislik, tulia Abubakar, endelea tu, endelea tu. Mtume katika kusimama kuswali kumfuata Abubakar, hali ya kuwa ndio Abubakar ni imam, mtume akashindwa, pale amestati faqada, mtume akakaa chini, kashindwa kusimama. Anaswali maamuma anamfuata Abubakar, lakini kakaa chini, kashindwa kusimama. Angalia hali hii, mtume kajua kwamba Uislamu haupatikani kwa mtu kuswali nyumbani kwake mpaka kwenda msikitini, hata kama anabebwa. Mtume kabebwa baina ya masahaba wawili, anapelekwa msikitini kwenda kusali, anatoka nyumbani kwake. Hakadha hali ikaendelea kuwa mbaya. Siku ya pili mtume akapata nafuu kidogo, akamwambia mmoja katika vijana wake, Aba Muwaihiba, akamwambia mimi nataka kwenda makaburini, nimeambiwa nikawaombee dua ndugu zangu, na hii ni sunna, wengi tunashindwa. Makaburini Kisutu tu hapa dakika 5 nafika 10, lakini hakuna mtu anayekwenda mpaka mtu afiliwe anakwenda makaburini. Lakini kwa sehemu nyingine kila mtu anakwenda, wanakwenda mpirani, wanakwenda kadha kadha, lakini hii sunna hii tumeiacha. Mtume akaenda makaburini akawaombea dua masahaba zake na akawaambia karibu tutakutana. Na kisha katika mazungumzo akamwambia Aba Muwaihiba, yeye kuna mtu mimi nimepewa khiari nichague baina ya kukaa duniani milele muda mrefu na kisha baadaye nitakufa nitakwenda peponi, au kwenda kufa sasa hivi nikaenda peponi. Na haya maneno kama haya alishamwambia Jibril iliposhuka ile Surat an-Nasr idha jaa. Jibril alimjibu nini? Jibril pale alimjibu walal akhiratu khairul laka minal ula, kwa hakika yanokuja mbele, manake mauti na kuzikwa, kufufuliwa na pepo kwako ni bora Muhammad kwa duniani. Aba Muwaihiba kama binadamu wengine akamwambia, bwana mtume, wewe umepewa uchague baina ya dunia, dunia ina dhahabu, dunia ina fedha, dunia ina kila madini. Mwenyezi Mungu akupe madini yote ya dunia, ufalme wote, na ukae duniani mpaka mwisho, halafu ndo ufe. Chukua hii, chukua hii kuliko kufa kesho kwenda peponi. Mtume akasema hapana, hapana, walal akhiratu khairul laka minal ula, yaliyo bila Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko yaliyopita hapa duniani. Kwa hiyo nimechagua huko mimi. Aba Muwaihiba siri akaichukua akaikana kichwa kifuani. Anarudi nyumbani bwana Msallam. Kumbuka tuko mfungo 5 hapo, mfungo 5 katikati. Anarudi nyumbani bwana Mtume sallam, anamkuta Bibi Aisha Allahu anha naye anaumwa. Vipi? Anamwambia nalia mimi, nalia mimi, kichwa kinaniuma na homa. Mtume akamwambia la ya Aisha, wewe huumi, naumwa ni mimi, naumwa hasa ni mimi. Na hapa ndipo unaona mahaba yanapokuwa makubwa. Anapoumwa mume, maumivu anasikia mke kwanza kabla ya mume. Haya ndio mahaba yanapokuwa makubwa. Akamwambia mimi ndo ninaumwa, kusema kweli mimi ndo ninayeumwa. Basi mtume akaanza kuugua, akaendelea kuugua, ikafika pahala mtume kalala, hawezi kuinuka tena. Hapa sasa wakaanza kwanza akaja Bibi Fatma radhiallahu anha. Bibi Fatma alipokuja mtume akamnongoneza maneno. Aliponongoneza Bibi Fatma, mtoto wa mtume, akainua kichwa akaanza kulia. Analia, mtume akambembeleza, akamwambia njoo tena, akamwambia maneno mengine mengine. Bibi Aisha akaona, Bibi Fatma akaona tabassam, kafurahi. Kisha yakaisha. Baadaye, baada ya siku kadha, baada ya mtume kufa, baada ya miezi kadha, Bibi Aisha mke wa mtume akamuuliza, pale babako alikuwa anakuambia nini ukalia alafu ukaja ukacheka? Anasema alikuwa ananiambia kwamba kwanza aliniambia siku zake za uhai duniani zimekwisha, ndio nikawa nalia. Lakini baadaye akaniambia kwamba wewe utakuwa wa kwanza katika watu wangu kuja kukutana na mimi huku nilipo, ndio nikacheka nikafurahi. Hii ndio ilikuwa siri. Tayib, Bibi Aisha, bwana mtume akafika nyumbani kwake. Baada ya pale akaomba wake zake waje nyumbani kwa Bibi Aisha augulie pale, akusanyiwe. Wakaja wake zake, wanakuja kumtazama na yuko pale pamoja na watu wengine. Akawa anaumwa, anaugua bwana mtume kwa homa kali sana.
Homa hii. Na Bibi Aisha radhiallahu anha akawa anachukua maji ya baridi na chombo, anachovya maji yale, kisha anampunguza joto, anamsponge ili joto lile lipungue. Na huku Mtume analia kwa piga kelele, anasema nini? Ah, inna lilmauti la sakarat, ah, inna lilmaut la sakarat, hakika katika kufa kuna uchungu mzito mno. Ndugu zangu, maneno haya akasema Bwana Mtume, Mtume ambaye kwamba Mwenyezi Mungu kamwambia liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa ma'a dhalika kana yaqul ah inna lilmauti la sakarat. Analia Bwana Mtume kwa uchungu wa mauti. Sikwambii mimi na wewe itakuwaje hali yetu? Yule ambaye kasamehewa dhambi zake zote alizokuwa nazo, kama alikuwa nazo, alizofanya alizokuwa hajafanya, kama alikuwa nazo Allah kamsamehe, itakuwaje mimi na wewe uchungu wa mauti? Mtume akawa analia, Bibi Aisha anamsponge. Baada ya hapa Bibi Fatma naye analia vile vile, anasema wa karba, wa karba ala abata, leo babangu anaugua, babangu anaumwa, babangu yani subhanallah. Mtume akawa anamjibu Bibi Fatma kwamba la karba, la karba ala abiki ba'da al-yawm, usilie nini Fatima, babako hatopata tena mauchungu baada ya leo. Subhanallah, la karba ala abiki ba'da al-yawm, ya Fatima, usihuzunike, babako hatopata tena uchungu baada ya leo. Lakini nafsi ni nafsi, machozi mbili mbili yanalia, yanatoka katika macho njia mbili mbili. Mtume akawa anaugua, anaugua mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaanza kuja masahaba zake wanamtazama. Akaingia nani? Mmoja katika masahaba ambao walikuwa vijana wakati huo wadogo, anapenda sana kuuliza maswala. Wale wakubwa wakubwa wakiingia wakitazama hali hivi, mtu ana freeze, hawezi kusema kitu. Akimwona Mtume alivyo anang'ang'ana, hata kama alikuja na lake anashindwa kusema. Lakini Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu akaja pale akawa anauliza maswala. Unajua vijana tena, ya Rasulullah, e bwana Mtume, matal ajal, lini safari, lini kifo? Mtume akamwambia qaddana al-ajal ya Abdullah, ahadi imeshafika tayari, mauti yafishafika. Abdullah ni kijana bado anachemka, akamwambia ya Rasulullah, nani atakusalia? Faman salli alaika? Akamwambia mtakapokufa fadhauni ala qabri qadri saa, niekeni pale ala shafi qabri, pembeni ya kaburi pale, pembeni ya kaburi, mkishakunkosha mkafanya kila kitu. Kwanza akamuuliza, afwan, kwanza akamuuliza faman yughsiluka ya Rasulullah, nani atakukosha ukifariki bwana Mtume? Kijana huyu anachemka damu, wazee wamekaa pale, kila mtu anakunja uso hajitambui, lakini kijana anauliza. Akamwambia rijalu min ahli baiti, watu wa nyumbani kwangu, kwa maana kwamba kina Ali radhiallahu anhu, kina Abbas na wengine, wale watu ambao ndugu zake ndio watakaoangusha bwana Mtume. Hivi ndio alivyosema. Nani watansalia? Itaswaliwa vipi? Utaswaliwa vipi sallallahu? Akasema niekeni pale kiasi cha saa moja, atakayesalia kwanza kabisa na Allah jalla wa ala. Sallu ala nabi. Fa awwal man yusalli alayhi Allah subhanahu wa ta'ala, thumma jalisi Jibril, thumma Israfil, thumma Mikail, thumma malakul maut, thumma malaikatun kathirun. Asema kwanza Allah mwenyewe atanswalia mimi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ndio pale unapoambiwa nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Hakadha Mwenyezi Mungu anamsalia bwana Mtume. Kwa hivyo litawekwa jeneza kwa kiasi cha saa moja. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua anakufanya mtume wake, kisha anakuja Jibril kuja kumswalia mwanafunzi wake bwana Mtume, anakuja pale, kisha anakuja Mikail, kisha anakuja Israfil, na kisha anakuja Malakul Maut anakuja kumswalia bwana Mtume, na kisha anakuja malaika wengi chungu zima anakuja pale kumswalia Mtume. Na kisha baada ya hapa Mtume akasema nini? Kisha niacheni na mtanjia furada wa jamaa, mtakuja watu wengi, wawili, watatu, wanne, mara mmoja, kila anayekuja atansalia, kisha ataondoka, atasalia, kisha ataondoka. Hakadha, hivi ndivyo ilivyokuwa swala ya Mtume sallam. Maana wengi huuliza sasa, yeye Mtume alipokufa kasaliwa na nani? Kwa ujuba kabisa, kasaliwa na babako kama alikuwa hai. Tayib, tuna yani masuala ya kipuuzi mtu anauliza, naudhi sana, yanaudhi sana, yanaudhi sana. Bas baada ya hapa Mtume akazikwa katika pahala ambapo panafahamika. Lakini ujumbe muhimu ni kwamba masahaba walihamanika kiasi kwamba Sayyidina Umar radhiallahu anhu, Sayyidina Umar akatoka akasema, man qala Yule atakayesema anna Muhammad, na kwamba Muhammad amekufa, huyo mimi namkata kichwa na muua hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu akili yake sasa ni kwamba bwana mtume hawezi kufa mpaka dunia nzima watu wasilimu. Kapewa kazi ya kuleta Uislamu duniani, hawezi kuondoka mpaka kazi ikamilike ndio ataondoka mtume. Hii ndio akili Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Na ilikuwa ni kweli, ilikuwa sasa alikuwa lazima kazi ikamilike, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Tahamaki, watu wote kimya. Baada ya Bibi Aisha kutoa habari ya mtume kafa, watu wanalia. Alipokuja Umar, watu wote wakanyamaza. Asema atakayesema Muhammad mtume amefariki, huyo mimi na yeye. Na Waarabu wanajulikana, alikuwa upanga wake kama fimbo hivi, yeye mara zote upanga anaweka hapo. Hapo anakutazama, unasemaje? Kafa hakufa? Hakufa. Basi nzuri. Kafa hakufa. Nasema kafa, hakuna mtu. Basi tutulieni. Tahamaki, anaingia Sayyidina Bakar radhiallahu anhu. Anaingia. Alipofika pale akaingia nani kwa bwana mtume, akamtazama, akafungua uso. Alikuwa akafunikwa. Akafungua uso wake, akautazama, akambusu kichwani kwake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Akambusu kichwani kwake na akasema, uso unang'ara kama alivyokuwa hai na sasa amefariki. Na pale kisha akaondoka akamfuata Sayyidina Bakr, Sayyidina Umar radhiallahu anhu, kisha akamwambia, yaqul subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasema katika Qur'an tukufu, wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a. Aya hii Sayyidina Umar anasema kama sikupata kuisikia maishani mwangu, kama ndo kwanza nimeambiwa. Aya inasema nini? Wama Muhammadun illa rasul, hakika Muhammad hakuwa malaika, hakuwa jini, hakuwa shetani, hakuwa chochote, hakuwa Mungu, yeye ni mjumbe. Na ukizingatia kad khalat min qabli rusul, wameshapita mitume wengi kabla yake, wamekufa mitume wengi wamekufa. Kafa Adam, kafa Nuhu, kafa Idrisa, kafa Ibrahim, kafa Ismail, kafa Ishaka, kafa Yakubu. Kwa nini Muhammad asife? Afa immata, Muhammad akifa, au kutila, au kama atauawa. Waislamu mnaulizwa, inqalabtum ala aqabikum, basi ndio mtaacha dini Uislamu, mtarudi katika ukafiri, mtarudi katika ushirikina, mtafarakana hivi mtume akifa. Waman, maonyo haya, waman yanqalibu ala aqibai, na yote yule ambaye kwamba atarudi nyuma baada ya Muhammad kufa, falan yadullah shay'a, huyu hatampunguzia chote Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kushukuru. Baada ya hapa Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema, duh, siku ilikuwa kama kwamba mimi aya ile ndo kwanza siku ile nimesikia. Akanywea kuanzia pale, akaweko chini kabisa, hana la kufanya. Tayib, habari zinaendelea. Kuna maneno marefu shekhe amesema, hapana haja ya kuyataja, ambayo Sayyidina Umar radhiallahu anhu aliyasema baada ya kusikia maneno haya na baada ya kuona mtume amefariki. Maneno marefu sana. Almuhimu ni kwamba baada ya hapa mtume sasa akawa kuna shughuli ya kuzika. Wakati anataka kupelekwa kuzikwa, Bibi Fatma radhiallahu anha akawa anawaambia masahaba, na hasa akamwelekea Bilal ambaye alikuwa mbele yake, ya Bilal, kaifa sawwalat lakum anfusukum an tad'u Rasulullah tahta al-ardh. Muhammad, Bilali, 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 vipi nafsi zenu zinakupelekeni kwenda kumchukua mtume kwenda kumchimbia chini kumzika? Kwa nini mnafanya hivi? Mtamwekaje bwana mtume chini ya ardhi? Bilal akanyanyua uso wake anamwambia, yabnata rasul, yabnata nabii, ya Fatima az-Zahra, Fatima, mtoto wa mtume we, wa kaifa nafalu, tutafanya nini? Wakad unzila ala abika, baba yako ndo kateremshiwa aya inasema nini? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, katika hii ardhi, toka katika ardhi tumekuumbeni kwa udongo. Qur'an inasema hivi, na katika ardhi hii tukakutoeni, na katika ardhi hii hii tutakurudisheni. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Baada ya hapa Bibi Fatma, tayeb. Baada ya hapa Bibi Fatma akawa hana la kusema, kajibiwa kwa aya kwamba hivi ndivyo ilivyo. Na tuzingatie ndugu zangu kwamba pale mwisho wa mwezi wa mfungo tano ukaingia mfungo sita, mtume kando hajitambui. Ilipofika mwezi 11 mtume ndio usiku wake akafariki, katika mwezi mfungo sita, mfungo sita Rabiul Awwal, siku ya Jumatatu ndio siku ambayo mtume alifariki. Na baada hapa ikakaa siku mbili watu wanaingia na kutoka kumsalia mtume, ndio akazikwa siku ya Jumatano. Kafa Jumatatu, Jumanne, Jumatano kazikwa. Kwa nini?
Kwa sababu ya shughuli zilizokuwa pale. Maana wengi huulizwa kwamba kwa nini mtume kafa asubuhi asizikwe jioni? Alikufa kiasi cha mchana mchana hivi, baina ya asubuhi na mchana ndio alifariki bwana mtume katika siku ya Jumatatu. Kwa nini mtu akifa anazikwa mara moja? La, Sheikh, yategemea shughuli zilikuwa nyingi, watu wengi wanatoka, watu wanatoka Yaman, wanatoka Oman, wanatoka kila pale, watu wanakuja kwa bwana mtume kuja kumzika mtume wao. Hawezi kuwa kukosa. Na yeye mwenyewe katoa maagizo kwamba nikimaliza niwekeni kwanza, watakuja watu wanswalie, mmoja, wawili, watatu, makundi. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo mafundisho. Khutba hii ndugu zangu, niongeze katika haya ambayo haya ndio daktari aliyosema. Hii sasa naongeza mimi. Hili langu mimi. Daktari amekuja na khutba hii maksudi kwamba sisi hapo kabla tulijitayarisha kwa ajili ya Ramadhani. Sasa Ramadhani imemalizika, tunajitayarisha kwa ajili ya nini? Kama kala daktari, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. The theme, maudhui ya khutba nzima ni nini? Tujitayarishe nafsi zetu na tuzihesabu kabla hatukuhesabiwa. Sasa tujitayarishe kwa ajili ya kifo. Hii ndio lub, hii ndio bongo, hii ndio theme ya khutba nzima ya daktari, kwamba alana qad madha Ramadhan wa min qablu wa min qabli, na kabla hapo tulikuwa na istiqbal Ramadhan, tulikuwa na alistidad Ramadhan, walakin Ramadhan qad dhahaba, Ramadhan imekwisha. Sasa nini kinachofuatia? Tujitayarishe kwa ajili ya kifo, ndio kinachofuatia. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu fa inna ahwana alaikum. Mtajihesabu mwenyewe nafsi zenu, ukajiangalia, mimi nimeingia Ramadhani vipi, nimetoka vipi, nimefanya nini, nasema namna gani, nafanya kitu gani. Hii kwako ni nyepesi mno ukifanya hivi kuliko kusubiri siku ya kiyama ukasimamishwa. Haya ndiyo madhumuni ya khutba ya Daktari.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.